Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu mtazamaji unatutazama kwa hivi sasa ni AL-YATEEM Project Group tena kwa mara nyingine. Walillahi alhamdu, leo tumefika kwenye ofisi ya kinyozi ya ndugu yetu Abdallah. Tumefika kwa mara nyingine tena. Nafikiri wale wafuatiliaji wa akaunti yetu ya YouTube Sheikh Muhammad Abdi Obo, mahali hapa si pageni kwenu nyinyi, na bila shaka mwatunga mkono kwa hili kwamba tukija hapa huwa pia tumeenda katika zile miongoni mwa zile sehemu husika ambazo twafaa kufika. Walillahi alhamdu, leo nimekuja hapa sisi kuja kumwakilisha shekhe wetu Muhammad Abdi Obo, tuje kumzuru tena kwa mara nyingine ndugu yetu Abdallah. Huyu ni ndugu yetu, ofisi yake ndio hii kama mnavyoitizama ndugu zanguni, ni kinyozi. Yajishughulisha na kinyozi licha ya mtihani alionao. Kwa wale ambao labda Abdallah ni mgeni kwao, ndugu yetu Abdallah ni kijana katika vijana wa hapa mitaani, alipata mtihani wa ajali akaweza kupata ulemavu wa viungo vyake baadhi yake, walakini hakulala kutukua kikombe kuombaomba sadaka barabarani. Ameamua kujishughulisha na kazi hii ya kinyozi. Na sisi kama AL-YATEEM Project Group kupitia kwa shekhe wetu na maono yake na hikma zake na busara zake alizonazo, watu kama hawa ndio watu tunawapatia kipaumbele kuweza kuwashika mkono. Leo kipi kimetuleta hapa kwenye ofisi ya Abdallah? Leo tumekuja hapa baada ya kupokea amana ya shilingi 7,000 kutoka kwa familia moja kutoka UK. Allah awajaze kila la kheri, Allah awawekee amana hii kwenye mizani ya hasanati zao, Allah awaepushie kila mazito, Allah awakaribishie kila mepesi insha Allah. Amana hii ameweza kutumiwa shekhe wetu, akaambiwa shekhe, utaifikisha mahali husika. Kwa hikma zake akaonelea shekhe wetu tuweze kuifikisha kwa ndugu yetu Abdallah ili iweze na yeye angalau kumsukuma. Tunakoelekea mbele yetu ni Idi, kila mtu yajua. Kwa hivyo mimi namkabidhi Abdallah amana hii, ataweza kutupatia kalimatu shukri insha Allah. Abdallah, hii 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bismillah.
Wale tafadhali.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awabariki walotoa na walotukua jukumu kunifikishia.
Amina. Amina.
Alhamdulillah, Mungu awape moyo, awawezeshe kutimiza kila la kheri inshallah.
Amina Rabbi. Amina Rabbi.
Tuko pamoja na ustadhi, alhamdulillah, bidii zake na hamu kwa kwenda mbio kuhusu vijana kuwasaidia. Alhamdulillah, Mungu amjaze kila la kheri pamoja na timu yake mzima inshallah.
Amina. Amina Rabbi.
Mwenyezi Mungu awabariki inshallah.
Amina. Kufikia hapo tunasema shukran wa billahi tawfiq.